Mwanangu, umenificha white siku hizi huonekani dada. Mimi nimemaliza pilika pilika zangu kule, nikakumbuka ya kwamba niko na dadangu hapa ambaye amenyamaza, amenificha white, nikaamua nipitie hapa nikuamkue dada. Waambaje?
Aisha, ni vile unanionako tu. Nikoko mzima kama choko yenye ichatishwako kuchinjwa. Niko mzima kabisa. Hakuna ngwere kabisa kwa hii kecha.
Hali ya watoto hii vipi?
Hawako, wameendako chwele kuonako ma grandparents. Alafu mzee ako na umakali lakini naamini tu Mungu atamuponya.
Inshallah Mama Kevin, mume wako atapona. Lakini tuache hayo. Unajua juzi juzi mafuriko yalipokuja nilikuwa nimetulia mimi na mume wangu kwenye sebule, tumekaa tunangoja mlo, alafu barua inanikujia chini katika miguu ya, karibu na miguu yangu pale, barua kutoka kwa ex wangu, mpaka nikashindwa. Ex wangu mwenyewe alishindwa kuniletea barua hiyo mwenyewe, lakini mafuriko ameniletea. Da, kwani haya mazingombo yananifuata mpaka kwangu?
He, my Prudence useme hivyo. Mimi leo kabla niamka asubuhi nikunywe ndufya yangu hiyo chai yenye haina sukari hiyo. Hmm? Niliendako hivi kwa mlango chini wakati mafuriko ilikuwa inakuja maji ikiingia kwa nyumba hivi. Nikaangalia kuna cheki ya 50,000 imeandikwa school fees. Lakini nikachukua nikaashia chiko kwa sababu mimi sina mtoto kwa shule yenye ilikuwa imeandikwa hiyo cheki. Eh?
Hehe. Mbali na hayo Mama Kevin, kuna habari imenifikia juzi Mama Kevin kuhusu jirani yako.
Habari gani Aisha? Wacha kwanza niweke saitongi chini ndo nieleze vizuri. He, yes ni Peter.
Jirani yako yuyo huyo James katwangwa na mkewe kutumia kifimbo cha kukongolea maharagwe. Katwangwa akatoa sauti ndogo ya soprano, ungedhani ni kifaranga mchanga aliyeambukizwa marasmus na nguruwe mjamzito.
Usiseme, yaani James naye mwili yake nyembamba kama omena yenye imekauka. Akatangwa na mae Khanjila huyo mwili kubwa kama bouncing castle. Heavyweight champion ya wanawake. Wamemaliza mzee wa wenyewe.
Da! Yaani mwanangu, tunapozungumza saa hizi James yuko pale nje yuaota jua, yaani kichapo alichochapa kilikuwa ni cha umbwa, alafu nasikia alivunjwa yai moja.
Eh. Sasa yako na 10 badala ya 100 na mafuriko kwa mwili.
Da! La hasha mwanangu, ukisema mafuriko, mafuriko ni yale ya maji.
Wa?
Namaanisha huyu mwili wake umefura, ungezadhani ni chura yule ambaye amemeza kiazi kinene cha kutoka Timboroa.
Mama Prudence, unanibebaje ufala? Kwani siku hizi chura imekuwa vegetarian inakula viazi?
Da! We dada, huo tu ni msemo, usijipelepete akili bure. Mm? Yaani ukiendelea hivi dadangu, nakwambia Kiswahili kitakuchanganya na utajipata kitumbua hiki umekitia kwenye mchanga na mwishowe utashindwa kukila eh? Wanipata? Unanishika?
Watu wengine wanajua Kiswahili, yaani kama walizaliwa ndani ya kamusi. Wa, mtanipelekako mbio Aisha. Lakini Aisha, mimi niko na swali kabisa, kuna kitu imenisumbua corona, nimetaka unisaidie leo.
Da! Nieleze nikaweze kufungua mawazo.
Hii miaka yote nimekaa na mzee wangu achai nipelekako out nikakula kuku nikasikia mzuri. Kila wakati nikimwambia nipeleke out anasema next week.
Da!
Anasema next week. Nipeleke out next week. Mpaka sasa imepita miaka 20 machi sijaipelekwa out. Eh?
Hebu subiri kidogo Mama Kevin. Ina maana muda huu wote haujaipelekwa mahali popote wewe kama mwanamke katika chumba hiki?
Mimi siku hizi nikupelekea viazi vitamu kwenda kulala, viazi vitamu kwenda kulala. Mpaka muscles zimejaa kwa mwili. Juzi juzi nilikuwa natembea hapo karibu na supermarket, kuna majamaa walikuwa wanasukuma mkokoteni. Wakaniambia wewe kijana kuja utusaidie kusukuma hiyo mkokoteni.
Da!
Yaani nikaonekana mimi nafanana na prate. Yaani mimi ni prate, imagine sikai kama mwanamke. Eh? Is this normal?
Da! Shh! Mmeo kaja.
Naona umetembea kwa hii kecha yetu leo.
Ndiyo Baba Kevin, ni muda mwingi umetupa kisogo, lakini leo nimeamua nipitie hapa nikaweza kuwajulia hali eh?
Unaona vile umekaa hapo chini. Usitoke kwa hapo, acha nipike mwa achinje kuku moja achoko alete tukule tusherekee. Kwa sababu imekuwa ni moto umekuja hapa hivi. Nasikia najua Mama Kevin amekupea mastori mingi hapa mpaka kwa imekauka. So alafu pia nilisikia yako ati nyinyi hamwezi kula kitu imechinjwa na mtu mwenye ambao si Muislamu. So
Ni kweli unachosema Baba Kevin, ilhali mimi siwezi kataa kumla kuku. Nashukuru sana Baba Kevin.
Mama Kevin ichanano kitoko. Manjile naulile kama khoniko mwama khuloma anano nende my protein. Mama Kevin okhabola okhalomanga kamakhuwa kefwe nende bakeni ta. Waulile? Naulile bulayi. Mama Prudence, ni zawadi gani kali yenye Baba Prudence amewahi kukununulia yako?
Hapo sina mengi, lakini chenye naweza kuambia, Bakari alipotoka nje ya Uingereza kule Italy kaniletea mkufu wa almasi na pete ya dhahabu.
Almasi ni nini?
Usinifurahishe mwanangu, yaani kule kwenu bara hamtambui almasi ni nini? Yaani inamaanisha mtu yote angetokea pale kando akueleze almasi ni chombo cha kunia nazi, ungekubaliana naye.
Si ujibu kwa swali unaacha kwa suspense.
Da, almasi kwenye kimombo tunasema diamond.
Tanga tumeoshanga senye zimeshonewa huko kwa fumbi za maplastiki hizo ndo naletewa. Mwa?
Acha nikubie siri Mama Kevin, na ningependa ukaweze kunisikiza kwa umakini sana eh? Hauwezi ukamfananisha mumeo na mwingine. Unaona mapato ambayo Bakari anayapata ni tofauti na mapato ambayo Baba Kevin anayapata, so hawezi kutarajia huyu afanye kile kitu ambacho kinaambatana na cha ule mwingine. Sijui kama unanipata mwanangu eh?
Lakini tutazoea. Imagine juzi nimekataa Kalito na amenunua Range Rover tu jana ya asubuhi. Eh.
Basi mwanangu, nenda ukaandae kuku, mi nasikia njaa, naona ni kama naweza anza kutafuna viganja vyangu hivi eh?